Akanisaidia. Ni vibaya mke wangu leo akafanya maamuzi, ukafika nyumbani ukamwambia bwana, tuna hichi na hichi na hichi, lakini tungefanya hivyo, tuamue pamoja. Kuna mtu atakayekuwa mwanamke au mwanaume, bado tutabaki pale tunaheshimiana, lakini kuna vitu tutafanya pamoja. Ndio jinsia. Sawa, hapo ndio utaenda sasa. Unajua ni, nani kuna ukatili gani huku kwenu ambao unafanyika, watawatajia. Je, nyie wenyewe mshawahi kufanyiwa labda ukatili au nini na nini? Na je, ukimsikia jirani yako anafanya ukatili unafanya nini? Atakwambia huko mimi siendi. Huko hivi na hivi na hivi na hivi, kama nyie mlivyoulizwa pale na nani na mwalimu. Lakini utamwambia jirani yako ukisikia amefanyiwa nini, basi muamshe na jirani na jirani, jirani, usiende mwenyewe. Au umeona kuna jambo limetokea kwenye familia fulani, andika hata kibarua kitupie sehemu yoyote kwenye serikali ya mtaa. Lakini pia mnajua sehemu sahihi za kwenda tukifanyiwa hayo matukio? Nikamwambia hatujui mimi. Nikamwambia serikali za mtaa pale kuna nani wale nini, kuna polisi wanakaa kwenye nini mule, ehe, wale wanahusiana na mambo ya nani shirikisho, wanahusiana pia na mambo ya nani ya jinsi ya ukatili. Lakini pia kuna gender desk kila polisi. Ukifika pale wala uendi kule kwenye nini, sijui nafikiri wanavaa hata nani uniform tu za kawaida. Lakini pia tumepata bahati sisi Amana, kuna one stop center pale unakwenda ile, ukiingia kwenye container lile unakutana na nini, na polisi yuko pale, unakutana na mtu wa ustawi wa jamii ukufanyia counseling, unakutana na dokta pale anakuja. Mtu akijua hivyo, kwa hiyo siku akipata jambo lote anaenda. Sawa. Mimi nime summarize hivyo, nimeongelea karibia mambo yote ya jinsia kwa wakati mmoja. Kwa hiyo discussion yetu inaenda pale, mmeacha vitu vingi. Sawa. Hata hivyo hivyo mkifika kwenye nini, kwenye nani, kwenye afya ya uzazi, masuala mengi ya kwenye maboksi yale ndio yanaleta nini, mama ana nani anakuwa ame nini, kwanza analeta ukimwi pia, kwa sababu wanawake wanakuwa hawana umaamuzi kwa vijana sasa mkiwa nao, kwa sababu mtoto wa kike anatakiwa pia awe anaamua, amekutana na boyfriend wake, anatakiwa aseme mimi leo natumia condom au situmii. Lakini kwa sababu ya ubabe huo tunausema kwenye nini, mambo yanakuwaje tofauti. Kwa hiyo pia tunatakiwa wanawake tubadilike. Nawaambia pale nani anaweza akafikiria siku akatoka akakutana na mwanaume akamwambia, bwana yeye, mimi leo nataka kutumia condom, kwa sababu amesikia pale mwanaume ndo ana nguvu za kusema nini, na unamwambia yule mwanaume anayekukatalia condom pengine ana HIV. Hapo unaweza sasa ukaingiza kidogo somo la HIV. Unaona inaenda pamoja. Na hapo hapo pia msisahau kuongelea kidogo nani, uhusishwaji wa wanaume kwenye masuala ya uzazi. Tumefundishwa kama family planning ni lazima wanaume wa nini washirikishwe na nini. Kulikuwa kuna ajenda kwamba eti tufanye sijui jioni kwa sababu tuwapate vijana. Mnaonaje? Eti sijui kuanzia saa 8 sijui kwenda wapi kuendelea. Eti ndio vijana wanapatikana sana. Tuzigawe hizi siku. Lakini sasa watendaji mtawakosa kama manesi na nini na nini. Au tujaribu tena kesho tuone. Target yetu hiyo ya wale wadogo. Lakini ukiwakuta wamechanganyika na wakubwa sawa. Lakini ufocus kwenye nani? Kwenye wale vijana vijana. Hata mpaka miaka 30 bado ni kijana. Sawa jamani? Lakini so far naona vimeenda vizuri kwa sababu kesho atakuja dokta. Mimi sitakuwepo, mimi nitakuwa nawasikiliza. Ndio maana leo nimeamua kunini tu. Sawa, nyie tena huku mmepata bahati mmeniona, angalau mtapata kitu cha kwenda kufikiria viwili vitatu. Sawa. Tutaonana kesho makati.